Kwa hiyo artificial intelligence itakapokuja, mtu atapenda zaidi kutetewa na mwalimu, kufundishwa na mwalimu robot, kwa sababu mwalimu robot hakunyanyapai. Mwalimu binadamu, kama wewe ni mgogo, kama wewe si wa namna gani, anaweza kunyanyapaa. Robot hanyanyapai. Kwa hiyo watu watapenda sana robot mwalimu, robot daktari, robot pilot, robot dereva, robot kila kitu. Wewe unayesomea, unachosomea, utafanya kazi wapi? Ni miaka michache tu ijayo, ile digrii unayosomea Japan. Mwaka jana tu nilipokwenda Japan, nikacheki ni kwenye hoteli ambayo huwa nalala pale Tokyo. Kwa hiyo artificial intelligence itakapokuja, mtu atapenda zaidi kutetewa na mwalimu, kufundishwa na mwalimu robot, kwa sababu mwalimu robot hakunyanyapai. Mwalimu binadamu, kama wewe ni mgogo, kama wewe si wa namna gani, anaweza kunyanyapaa. Robot hanyanyapai. Kwa hiyo watu watapenda sana robot mwalimu, robot daktari, robot pilot, robot dereva, robot kila kitu. Wewe unayesomea, unachosomea, utafanya kazi wapi? Ni miaka michache tu ijayo, ile digrii unayosomea Japan. Mwaka jana tu nilipokwenda Japan, nikacheki ni kwenye hoteli ambayo huwa nalala pale Tokyo. Safari hii nikashangaa, anayenipokea anakuja, ananipokea nje kabisa. Anasema Gwajima sama dozo yoroshiku onegaiteshimasu. Mungu Gwajima sama, karibu, karibu, ingia ndani. Sijakaa sawa, amebeba mzigo wangu. Lakini sasa hapa nilikuwa nakuja kwenye hoteli hii miaka 5 iliyopita. Akaniambia karibu, siku hizi hatucheki kwenye front desk. Zamani tulikuwa tukifika unatoa passport wanakupa kadi. Anakwambia siku hizi tunakwenda na kupeleka moja kwa moja. Tukaenda mpaka chumbani. Akafika akafungua mlango. Mzigo wangu akaweka pale. Akaniambia, je, unajua namna ya kutumia vifaa vya ndani humu au nikuonyeshe? Nikamwambia nionyeshe. Akasema unawasha taa hapa, anazunguka unawasha hapa. Akaniambia ukishindwa jambo lolote nakupa namba yangu ya simu unipigie. Akatoa kwenye kamfuko kadi. Nikaiona ile namba ya simu ni simu ya mkononi. Nikamwambia ukinipa simu ya mkononi halafu wewe utakuwa umeshaenda nyumbani itakuwaje? Akaniambia mimi siendi nyumbani, nipo kesho mpaka kesho. Nikamwambia sasa kesho yake tutakuwa umeenda. Akasema mimi niko masaa 24. Masaa 24 wewe upumziki? Akasema mimi ni mashine, mimi ni roboti, sio mtu. Nikamuuliza wewe ni roboti? Akacheka, mimi ni roboti. Hii ina maana muda wote nilikuwa naongea na robot? Hii ni dada wa Kijapani. Nikamwambia hebu subiri. Akageuka, kwani unataka kusemaje? Nikamwambia kwani umetengenezwa wapi? Nimetengenezwa Japani, lakini nimekuwa designed California, Silicon Valley. Una wazazi? Mimi ni mashine, sina wazazi. Sasa wewe unalipa mshahara? Mimi ni mashine, silipi mshahara. Lakini mimi ni mwaminifu. Haibi, hawezi kuiba. Ukimweka mtu pale anaiba. Robot haibi. Ina maana robot ikija, introduction ya artificial intelligence, watu wataipenda zaidi. Je, watu tulionao wataenda wapi? Tunayo maono ya kuandaa watu wetu na wao waingie kwenye artificial intelligence ili kwamba mataifa ya Kiafrika yapae. Mataifa ya Kiafrika yatajikuta kuwa watumia teknolojia tu. They are not beneficiary of technology, they are sufferers of technology. Kwa hiyo lazima sasa tuwe na maono ya muda mrefu. Tuwaze kwamba je, kwenye artificial intelligence vijana wetu tumewaandaa? Tunatakiwa tuweke pesa vijana wetu tulionao hawa, hizo ajira ulizonazo leo hazitakuwepo. Ndio ilikuwa agenda yangu.